Is about fight, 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 fight gender-based violence. This is the marching from Waking the Giant Youth Ambassadors together with the ELCT Youth Champions among the succession of 16 days of activism commemoration.
Kwa ajili ya kufanya matembezi ya kupinga vitendo vya ukatili katika mwendelezo wa maadhimisho ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto.
We are here in order to do the marching to fight against gender-based violence, which is the succession of commemorating 16 days of activism,
Sasa tunasema na watu wote wakiwemo na wanaume hapa Dar es Salaam kwenye maadhimisho ndani ya siku 16 ili hatimaye tujenge jamii ambayo imestaarabika pasipokuwa na vitendo vya ukatili wa kijinsia.
fighting GBV not only to men, to women and children, but also to men here in Dar es Salaam, to build a society that is free from gender-based violence.
Kauli mbiu ya mwaka huu imesema kupinga vitendo vya ukatili mabadiliko yanaanza na mimi.
The slogan of this year, 2020, says, fighting GBV, change begins with me.
Kila mtu alivae jukumu hili kwamba ni la kwake. Je, wanaume wanafanyiwa vitendo vya ukatili na wake zao?
Everybody should be responsible. And what about men? Do they also face GBV by their wives?
Vitendo vya kikatili ni vingi sana kwa wanaume wanafanyiwa, lakini kwa sababu hawapazi sauti, kwa sababu hawazungumzi kutokana na mila na desturi zetu kwamba akizungumza kwamba anapigwa au anakatiliwa kwa namna moja au nyingine, jamii nzima inamcheka.
There are lots of GBV to men, but they don't voice up because of the tradition. If a man says that I'm facing GBV, the whole society can mock at him, and so they decided to remain silent.
Kwa hiyo wakati huo umekwisha wa kunyamaza kimya. Wanaume wapaze sauti, lakini watoto wa kiume pia wapaze sauti kuhakikisha kwamba ukatili hautajwi katika
Now we are also creating awareness that men and also boys should voice up against GBV.
Vitabu vyetu vya dini vinasemaje juu ya ukatili wa kijinsia?
The religious books, Bible, Quran, do not allow GBV.
Vitabu vyetu vya dini vimekataa fika. Hakuna kitabu chochote cha dini ambacho kinahalalisha ukatili.
Absolutely, there is no any religious book that allow gender-based violence.